Bwana ukiwa nayo. Kumbe unapokuwa na Mungu kuna mambo utakuwa nayo ya amani, kuna mambo utakuwa nayo yatakayokuinua, kuna mambo utatembea ndani yake, mambo ambayo yatafungua njia zako, maisha yako yatakuwa na amani. Mahali popote ambapo pana vita utashinda, mahali popote ambapo pana vifungo utafunguliwa. Kumbe unapokuwa na Jehova, kila jambo linanyoroshwa, kila njia iliyopona itawekwa sambamba, mahali pa mabonde patakuwa tambarare, kila aina milima iliyoinuka itasawazishwa. Yaani Bwana atatengeneza njia ili ya kwamba ukawe salama. Unaweza kumuinua Bwana mchana wa leo ukamwambia Bwana asante. Kumbe ninapokuwa nawe Bwana, kila jambo langu linakuwa salama, maisha yangu yanakuwa salama, masomo yangu yanakuwa salama, ndoa yangu inakuwa salama, watoto wangu wanaendelea, hata kama kuna vifungo vimeinuka, Mungu anazidi kufungua. Ni kwa sababu Jehova ako na wewe. Natamani mchana wa leo Jehova awe na wewe, Jehova awe na wewe, Jehova awe na wewe, akukumbuke katika maisha yako, akukumbuke katika ibada ya leo, akukumbuke, akukumbuke, akukumbuke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba ni asante, uinuliwe, utukuzwe, maana unastahili, maana kuna mwingine kama wewe. Sifa na utukufu ni zako, ewe Bwana. Unaweza pigia tu Bwana Yesu makofi mazuri. Unaweza fanya zaidi ya hivyo. Unaweza shangilia tu kwa sauti. Unaweza piga vigelegele. Maana Bwana anafanya mema kwako leo. Amen. Jipigie makofi unapochukua nafasi yako. Haleluya. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Tumezoea vipaza sauti sana. Leo sauti ipasuke kidogo. Amen. Mungu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Stima zimepotea lakini sauti ya Mungu bado iko. Sauti ya Mungu bado inasikika. Sauti ya Mungu bado inapatikana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ninatamani mchana wa leo Mungu akanena na maisha ya mtu. Mungu akanena na maisha yako. Umepatikana katika ibada ya mchana wa leo sio bure. Umepatikana mahali hapa sio bure. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Umepatikana majira haya sio bure. Wengine kuna shughuli pengine mmeitiwa, lakini ukaziweka pendi ukasema acha nifike kanisani. Wengine pengine kuna mambo, kuna mahali, kuna jamii, kuna mialiko huko nayo, lakini ukampatia Mungu kipaumbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatua umeichukua sio bure kwako. Lazima kuna kitu Mungu anahitaji kufanya kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye Sauli kabla hajapewa jina lipya Paulo, alitoka katika serikali yake ama serikali yao, naye akakuwa anaelekea Dameski. Na katika safari yake ya kwenda Dameski haikuwa ni safari ya amani, haikuwa ni safari ya kicheko, haikuwa ni safari ya kuleta faraja ama baraka katika Wakristo wanaomwabudu Jehova. Bwana Yesu apewe sifa. Bali ilikuwa ni safari kwa sababu ya kuangamiza wale ambao wanatembea katika imani ya kumhubiri Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe safari yake haikuwa ya kwamba haina sababu. Haleluya. Kumbe yeye kupatikana katika njia kuelekea Dameski kwenda kuangamiza kanisa la Bwana na watu wa Bwana, wanaume kwa wanawake, kwenda kuwachukua na kuwafunga gerezani. Kumbe yeye kupatikana katika ile barabara, Mungu alikuwa na kusudi na yeye. Mungu alikuwa na sababu na maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani ya moyo wake aliazimia ya kwamba naenda kuangamiza wale ambao wanaendeleza neno la Mungu, wale ambao wanasababisha watu wabarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nia yake ilikuwa ni kwenda kuangamiza, lakini kumbe katika ile barabara Katika ile safari, katika ile njia, Mungu alikuwa na kusudi na maisha yake, lakini hakujua. Natamani nikwambie kwamba hata kama haujui, wewe kupatikana mahali hapa sio bure mpendwa. Mungu leo, Mungu ana kusudi na maisha yako. Wewe ambaye umeacha vyote ukasema nitamsikiliza Bwana, nitamtazamia Bwana, Mungu ana sababu na maisha yako.
Amen.
Mungu ana kusudi na maisha yako.
Amen.
Naye Sauli alipokutana na Jehova akabadilishwa, akapewa jina lipya Paulo, akaanza kumtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaanza kumtumikia Mungu. Haikuwa rahisi kwake kukubali, lakini kwa sababu hakufahamu, hakuelewa, kwa sababu hakufahamu, hakuelewa, alienenda kama jinsi ameenenda na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku ya leo, wacha Mungu akatembee na maisha yako, akatembee na maisha yako, akatembee na maisha yako, wewe ambaye umemfuata Jehova. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Shangilia tu Bwana dakika moja. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Haleluya. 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 Sauli katika ile njia ambayo alitembelea, yeye hakudhania kwamba kuna mambo yatatendeka, kuna miujiza itatendeka, atapatiwa jina lipya. Hakutambua kwamba atakuwa ushuhuda. Ninatamani nikwambie wewe ambaye uko mahali hapa na mahali ulipo unaishi kana kwamba hakuna ushuhuda unakubishia. Natamani nikwambie kwamba kuna ushuhuda unabisha ngongo, kuna ushuhuda una knock knock, kuna ushuhuda unakubishia malangoni kwako, hata kama hautatambua ya kwamba ushuhuda unakutafuta, ushuhuda unakutafuta, jina lipya linakutafuta. Ndiposa nakwambia kwamba kupatikana mahali hapa, natamani isiwe bure kwako, isiwe bure katika maisha yako, isiwe bure mtoni wa Bwana. Haleluya. Jina lako lipate baraka, jina lako lipate baraka. Haleluya. Nitaenda kwa wepesi ama kwa haraka kiasi. Naomba tu Mungu anisaidie, anisaidie upate jambo la baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani niongelee nini mchana wa leo ama dakika haya? Natamani niongelee nini katika kitabu cha Yeremia 16? Kuna jambo ambalo imekuwa njia ya wengi. Haleluya. Kuna jambo ambalo imekuwa njia ya wengi. Kuna jambo ambalo wengi wamejipata ndani, wengi wamejipata ndani na hawajaweza kujinasua, hawajaweza kuondoka, hawajaweza kutengwa mbali. Kuna wengi wamejipata pale mahali, lakini natamani nikwambia kwamba kuna njia ambayo uko ndani, Mungu anafanya jambo kwako. Anasema hiyo njia ambayo uko ndani, Mungu anabadilisha, Mungu anabadilisha any wrong route, kila njia ambayo umeishika isiyofaa, Mungu anakubadilishia leo. Ninatamani Mungu abadilishe kila njia ambayo umeishika isiyofaa, njia ambayo inakuongoza katika vifungo, katika majonzi, katika vilio na huzuni. Hiyo njia na kuomba kwamba Mungu akutokezee hapo, Mungu akutokezee hapo, Mungu akutokezee hapo. Kuna njia nyingi ambazo zinatuongoza mahali ambapo hapatukuzi Mungu, mahali ambapo haipendezi mbele za Mungu, mahali ambapo haina utukufu mbele ya Mungu. Kuna njia nyingi ambazo watoto wameshika siku ya leo, na hizo njia hatima yake kuna machozi, kuna vilio, hatima yake kuna kuhangaika. Lakini kama jinsi Sauli alivyoishika ile njia, alihisi ndani ya moyo wake faraja, alihisi ndani ya moyo wake kicheko, alihisi raha, maana alijua ya kwamba kila anafanya kinapendeza, lakini hakujua hatima yake ilikuwa inamuongoza pabaya. Ninatamani mtu ndani ya nyumba hii, kama kuna njia yoyote ambayo umeikanyaga leo na hiyo njia inakuongoza katika mauti, Jehova akutoe leo, Jehova akutoe leo, Jehova akutoe leo. Njia yoyote ambayo imeshika, unapokwenda ni kifungo, unapokwenda ni mauti, unapokwenda ni machozi, unapokwenda ni ufukara, unapokwenda ni umasikini, unapokwenda ni talaka. Naomba Mungu akutokee leo. Mungu angaze leo, Mungu angaze leo, Mungu angaze kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu angaze ndani ya maisha mpendwa. Kumbe Mungu hawezi acha kilicho chake kipotee. Mungu hawezi wacha kilicho chake kiangamizwe. Mungu hawezi acha kilicho chake kipate aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeremia 16 nisome. From verse 1. From verse 1. Jeremy ama Jeremiah chapter 16, mlango wa 16 verse ya kwanza. Mtu amepata Yeremia 16 mlango wa kwanza ama mstari wa kwanza. Nisome. Kuna wasomi? Nitasoma verse 1. Tena neno la Bwana likanijia kusema. Huyu ni Yeremia. Anasema neno la Bwana likamjia yeye. Na neno la Bwana likamwambiaje? Verse 2 nasema, wewe hutaoa mke wala hutakuwa na wana wala binti mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Bwana asema hivi, katika habari za wana na katika habari za binti wazaliwao mahali hapa, na katika habari za mama zao waliowazaa, na katika habari za baba zao waliowazaa katika nchi hii. Verse inasema watakufa kwa maradhi mabaya, hawataliliwa wala hawatazikwa, watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi, nao wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa, na mazingira yao itakuwa chakula cha ndege wa angani na cha wanyama wa nchi. Maana Bwana asema hivi, usiingie ndani ya nyumba yenye matanga, wala usiende kuwaombolezea wala kuwalilia, maana nimewaondolea watu hawa amani yangu, asema Bwana, hata fadhili zangu na rehema zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Naongelea kuhusu let us know God. He will honor us. He will warn us. Let us know God. Tutamani kumjua Mungu. Tutamani kumjua Mungu. Tunapomjua Mungu atatuonya. Unapomjua Mungu mpendwa, atakuonya. Atakuonya. Yeremia akaambiwa, hiyo njia usifuate, huo mji usiingie, hiyo nyumba usiende, hapo usioe, hapo usizae wana wala mabinti, maana katika mji hiyo ama katika boma hilo ama katika mbari hiyo, hao watu sijawapatia amani, hao watu sijawapenda, hao watu hawataniona, hao watu siwatambui. Njia ambayo alikuwa ameshika Yeremia anaenda, Bwana akamtokea akamuonya, akamwambia kule unakokwenda, stop there, don't go ahead, don't march forward. Bwana Yesu apewe sifa. Usiendelee na safari. Ni kwa sababu alimjua Mungu, ni kwa sababu alimpenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapotembea katika uwepo wa Bwana, unapotembea katika neema ya kumtafuta Mungu, hata kuacha uende katika kifungo, lazima atakunenea jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima atakunenea, lazima ataongea na wewe, maana anajua ya kwamba wewe ni mtumishi wake. Mbele kuna hatima amekuandalia, hatima ya baraka. Anasema, mimi ni Bwana Mungu wako, ninakuwazia mambo mema wala sio mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna watu wengi siku ya leo tumechukua njia ambazo sio zetu. Kuna watu wanalia katika ndoa, sio kupenda kwao. Haleluya. Saa zingine tunasema laana za ukoo.
Babu alitembea, mama alitembea, nyanya alitembea, lakini je, kuna mahali tulionywa? Kuna mahali tulikatazwa? Haleluya! Kuna watu walikatazwa kama Yeremia alivyokatazwa na Mungu. Kuna watu walikatazwa na Mungu, kuna watu walikatazwa na wazazi. Boma lile usiingie, kijana huyu sitaki kumuona, mwanamke huyu simtaki, lakini kwa sababu ya kujawa upendo wa kitoto usiokomaa, tunaishika ile njia kwa nguvu na mamlaka yetu binafsi, tunaenda katika vifungo. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanateseka leo kwa sababu tulijiona mashupavu, tulijiona mabeberu, tulijiona majogoo, tulijiona warembo, tulijiona tunafaa. Sasa hivi tunateseka katika ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali tulionywa, kuna mahali tuliambiwa, pengine hata na rafiki, pengine hata na ndugu, lakini kwa sababu ya kwamba tunajua sana, tumeelekezwa njia hii haipendezi, lakini tunaona huyu mtu ananionea wivu, huyu mtu hanipendelei, tukaishika njia kwa lazima. Siku ya leo kuna kilio, siku ya leo kuna kilio. Bwana Yesu apewe sifa. Yeremia akaonywa, maana aliambiwa hata wakizaa watoto wao sita sita wapa amani, hata kukiwa na matanga hiyo nyumba usiingie, maana siko pamoja na wao, hawatazikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Naongelea kuhusu nini mchana wa leo? Naongelea kuhusu njia iliyopotoka, njia iliyopotoka katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Pengine wakati wa sasa kuna mahali upo umejipata ndani, na kumbe kuna tumaini. Hata kama umejipata ndani, hata kama uko katika hiyo njia umefungika, hauwezi kujitoa tena, mambo yameharibika, mambo yamechafuka, kuna tumaini. Lakini ni ujue ya kwamba unaponenewa sikiza mpendwa, unapoonywa sikiza. Wakati sauti inakunenea kwa sababu ya jambo fulani, sikiza, kabla hatima yako haijaharibika, kabla hatima yako haijaharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna maboma mengine yamelaaniwa, kuna miji mingine imelaaniwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiingia huko hakuna maendeleo utapata. Ukiingia huko hakuna maendeleo utapata. Haleluya. Hakuna. Kama Mungu alikuwa na uwezo wa kumwambia Yeremia usiende katika hiyo nchi, kumaanisha huko kuna kifungo. Je, wewe ambaye hauko katika upendo wa Mungu, ukienda huko si utauliwa? Maisha yako si yatakuwa kama wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hakuna Mungu, kama hakuna rehema na fadhili za Mungu kwao, nini utapata? Si miungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninatamani Mungu akatende na mtu siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Nimesoma Yeremia 16 verse 1, verse 2, verse 3, verse 4. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nasema kwamba tunapopotoka katika njia tunaingia katika vifungo. Tunaingia katika vifungo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wanafunzi wameanza vizuri. Kuna wanafunzi tu walianza vizuri, lakini walipoendelea kuna kiwango fulani walifika, wakaanza kuona wao ni werevu kuliko walimu, wao ni werevu kuliko wazazi. Ujeuri ukaingia ndani. Siku ya leo maisha yameharibika, maisha yao yameharibika.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo tukiyajua kama wateule tutaokoka, tutakombolewa, tutainuliwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mambo ukiyajua kati uko katika kanisa, hata wale ambao wanakufuata unapowaeka hima kwa hima, watapata kukombolewa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Haleluya. Ombi langu ni ya kwamba Mungu akutoe katika njia yoyote ambayo uliishika na imekuweka katika kifungo, imekuweka katika mateka. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana ulipata kuonywa ama haukuonywa, lakini umejipata katika kifungo siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Waamuzi, naona tena zimekimbia. Kitabu cha Waamuzi, nataka kuongea kuhusu Samson. Tunamjua Samson. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo matatu nataka kuongelea. Jambo la kwanza nitasoma Waamuzi 13, prophecy about Samson. Waamuzi 13 from verse 1. Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe aliitwa Tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli kwa mikono ya Wafilisti. Bwana Yesu apewe sifa. Unabii kuhusu Samsoni. Baadaye Samsoni alizaliwa. Kuna mambo matatu natamani niongee kwa sababu ya kijana huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaongelea kuhusu njia. Maybe at some point we took the wrong route. We knew the route. We knew the exact route to take. But something came up and we took the wrong route. We saw ourselves into captivity without knowing or knowing. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa sababu Samsoni tayari alikuwa kibali cha Mungu, alikuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, alibarikiwa ya kwamba atakuwa mkombozi ama mwokozi wa wana wa Israeli baada ya mateka 40 years. Jina la Bwana lipewe sifa. Anazaliwa, lakini kuna mambo matatu alikuwa nayo. Kuna spiriti tatu zilitembea na yeye. He never noticed. Bwana Yesu apewe sifa. He never noticed the wrong route. The wrong route. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes unaweza kuwa kanisa, unaweza kuwa mwombezi, unaweza kuwa mwimbaji mzuri, unaweza kuwa wewe ni mtoa dhabihu mwaminifu, unaweza kuwa unasimama na kazi ya Mungu, inaweza kuwa umeokoka miaka 20 imepita, but there are some routes that you are taking which you are not deserve to be taken by you. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akachukua mwanamke wa kwanza, akapenda mwanamke wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Waamuzi 14, chapter 14 verse 7 inasema, basi akatelemka na kuzungumza na huyo mwanamke, naye akampendeza Samsoni sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma verse 7, alimpendeza Samsoni. Nitaruka kwa sababu ya wakati. Unaweza kusoma peke yako verse 7 ama from verse 1 chapter 14 mpaka the whole chapter.
Utapata hiyo story. Ukiruka verse 12 ama verse 10 inasema, basi babaye akamteremkia huyo mwanamke Samsoni, naye akafanya karamu huko, kwa kuwa vijana ndivyo walivyokuwa wakifanya. Basi ikawa hapo walipomwona, wakamletea wenziwe 30 wawe pamoja naye. Samsoni akawaambia, mimi nitawategea nyinyi kitendawili, kama mwaweza kunionyesha katika hizo siku 7 za karamu na kunitambulia ama kutambua, ndipo hapo nitawapa mavazi 30 ya kitani na mavao mengine 30. Bwana Yesu apewe sifa. Alitamani wale wenzake wategewe kitendawili, lakini wale wenzake kulikuwa na huyu msichana Samsoni aliyempenda, alikuwa sio kabila lake, na baba yake alimuona. Ukisoma pale juu, alimuona akamwambia, katika hiyo jamii usiende ya Wafilisti, sio watu wetu, usijichanganye. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu ya kwamba alijipiga kifua, akaiona ile njia ni njema kwake, akaendelea. Hakujua ya kwamba kuna kitu kinamuinda kinyume na hatima yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiendelea mbele, inasema ya kwamba katika kile kitendawili wale wenzake 30 hawakuweza kutegua, maana hawakuwa na ufahamu. Wakamwambia yule mwanamke, wewe ni dada yetu, utakubali huyu mgeni aende na mali zetu? Si utuambie la fumbo la kitendawili kile. Bwana Yesu apewe sifa. Tuambie fumbo. Ukiruka, ukiingia verse 16 chapter 14 nasema, basi mkewe Samsoni akalia mbele yake akasema, wewe wanichukia tu, wala hunipendi. Wewe umewategea kitendawili hao wana wa watu wangu, nawe hukuniambia mimi. Naye akamwambia, angalia, sikumwambia baba yangu wala mama yangu, nami nikwambie wewe? Basi 17 nasema, naye akalia mbele yake hizo siku 7, wakati ulioendelea karamu yao. Basi ikawa siku ya 7 akamwambia, kwa sababu alikuwa akimsisitiza sana, naye akamwambia akawaambia wale wana wa watu wake hicho kitendawili. Nao watu wa mji wakamwambia siku ya 7 kabla ya jua kuchwa, ni kitu gani kilicho tamu kuliko asali? Ni kitu gani kilicho na nguvu kuliko simba? Naye akawaambia kwamba hamkulima na mtamba wangu, hamngekitambua kitendawili changu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitendawili aliwauliza, na alipowauliza hawakujua. Yule mwanamke aliyekuwa na Samsoni akamsaliti Samsoni, akamsaliti Samsoni. Bwana Yesu apewe sifa. Alipotembea na Samsoni, yeye akamsaliti Samsoni. Bwana Yesu apewe sifa. Njia aliyochukua Samsoni ilikuwa ni njia ambayo haifai, maana kulikuwa na uadui wa kumzuilia kufikia hatima yake kwa usalama. Nia ilikuwa ni kuangamiza Wafilisti. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ilikuwa si yeye aende katika kifungo, akae katika kifungo, akae katika umateka, akae katika kuonewa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Mwanamke wa kwanza akamsaliti. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Akaendelea mbele, akakutana na Delila. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokutana na Delila, hakusoma jambo ambalo lilimtendekea kwa mwanamke yule wa kwanza. Akapatana tena na msichana mwingine. Kabla Delila alipatana na kahaba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alipotaka kuuliwa alitoroka. Msichana wa tatu Delila anaingia, lakini kuna spirit inamuinda Samson. Kuna spirit inamuinda katika anga ili ya kwamba imteke mateke, mtunge, na inatumia mwanamke, lakini hajafunguka macho, Hajafunguka macho, bado yuko katika ile ile njia, hataki kutoka katika ile ile njia, lakini spirit inamwinda. Amepatiwa second chance, lakini bado hataki kutoka. Ninaomba ya kwamba wacha Mungu aregeshe akili ndani ya mtu, wacha Mungu aregeshe ufahamu. Kama kuna njia yoyote ambayo umeshika siku ya leo ambayo inakuelekeza kwa mauti, inakuelekeza katika kifungo, Mungu akupatie ufahamu utoke leo. Mungu akupatie akili utoke leo, maana kuna mambo yako mbele yatakufunga, yatakufunga na yatakuonea. Bwana Yesu apewe sifa. Delaila akamshika Samsoni. Alipomshika Samsoni, ukisoma utaona ya kwamba pia anaenda kumdanganya. Unaposoma kitabu hicho cha Waamuzi 16, ukisoma hapo utaona ya kwamba kuna mahali ambapo Bwana anazidi kumpatia Samsoni nafasi. Basi chapter 16, ukisoma chapter 16 kuanzia verse 4 utapata mambo ya Delaila. Bwana Yesu apewe sifa. Delaila anaambiwa na Wafilisti ya kwamba basi tuibie siri ya nguvu zake huyu shujaa. Lakini Samsoni anashindwa kupata ufahamu, kumbe ni shetani anamuinda amweke katika kifungo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amweke katika kifungo. Njia alimokuwa ndani ilikuwa inamwelekeza katika kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Delaila akamhoji Samsoni, akatamka tena, hakukumbuka ya kwamba kuna spirit kama hiyo ilimuinda nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine tunapatiwa second chance na Mungu, lakini bado tunasahau, tunasahau. Bwana Yesu apewe sifa. Naongelea relationships. Haleluya. Naongelea uhusiano. Kuna mahali tumeenda tukatendwa, njia ambayo tuliichukua katika relationship sio, hatukutumia njia ya kiungu, hatukutumia njia ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akatuokoa katika mapigo yale, lakini bado tunajipata pale pale, the same spirit over and over and over and over again, inarejea tu na kutufunga, inarejea tu na kututatiza, inarejea tu. Samsoni akakosa fahamu, akakosa akili, akafungwa tena na Delaila, akatamka siri ya nguvu zake, akang'olewa rasta zake, maana ilikuwa ni seven dreadlocks. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye saba ni namba ya Mungu. Haleluya. Zikatolewa zile nywele zake, zilipotolewa nguvu zikamwishia, akakuwa hawezi tena kupigana. Sasa ikakuwa amekaribisha miungu, amekaribisha miungu imtawale, akatobolewa macho. Biblia inasema kwamba akang'olewa macho, hakutobolewa, aling'olewa macho, yakatolewa, hawezi kuona tena. Akakuwa mtu wa kusagia Wafilisti chakula kwa jiwe. Vile anavyofanywa hawezi pinga, kwa sababu kuna njia alitumia isiyofaa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna maroho yanatuwinda kisirisiri, yanaweza tumia wanadamu, lakini katika hayo maroho, kama kuna wakati ulitumika katika roho fulani, unapomrejelea Mungu na akuokoe, usirudi katika hiyo roho, usirudi hapo mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Usirudi hapo mahali. Kuna wengine wanakamatwa katika mateka kwa sababu ya spirit ya kupenda pesa, spirit ya kupenda pesa. Atafanya every means possible apate pesa, hata kama is the wrong choice, lakini atatumia hiyo njia. Kumbe unaruhusu ile spirit ya giza ijitawale ndani yako, ikuweke mateka, ubaki katika kifungo. Unapojiangalia uko mateka, unamfanyia shetani kazi kila wakati. Angalia mwisho wa Samsoni, ilibidi ajiue, ilibidi acommit suicide.
Sababu alishindwa kutoka katika mateka yale. Natamani mwisho wako usiwe mbaya, mwisho wako usiwe mbaya. Siku ya leo tamani Mungu akupatie hekima. Siku ya leo tamani Mungu akupatie akili. Siku ya leo tamani Mungu akuongoze katika hatima ambayo ni ya baraka, sio hatima ambayo ni ya machozi, sio hatima ambayo ni ya vilio. Bwana Yesu apewe sifa. Sio hatima ambayo ni ya kuteseka, hapana. Mwisho wako uwe salama. Yesu Kristo mwisho wake ulikuwa machozi, mwisho wake ulikuwa vilio, ili wewe upate kicheko, ili wewe uinuliwe, ili wewe ubarikiwe. Itakuwaje na wewe mwisho wako uwe wa kifungo? Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Haiwezekani. Chapter 16 Waamuzi, nikimalizia verse za mwisho inasema ya kwamba from verse 26, Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia nipate kuzitegemea. Bwana Yesu apewe sifa. Verse 25 inasema, ikawa mioyo yao iliposhangilia wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Yaani alikuwa kama puppet. Hakika Mungu asitufikishe hapo, ama tusijifikishe hapo, maana Mungu hawezi kukufikisha hapo. Tusijifikishe hapo, tusifanyike kuwa puppet, kukontroliwa, kukontroliwa tu. Hatima ya mtu ibarikiwe leo. You let your destiny be blessed. Uone baraka zako unapoelekea. Kama kuna mahali ulikimbilia na hapo mahali umekimbilia sipo, umepata umeondoka, usilie kwa sababu ya hapo mahali ambapo umepata umeondolewa. Wacha uanze upya na Jehova. Unakoelekea wacha kuwe na amani, unakoelekea kuwe na uzima, unakoelekea kuwe na baraka za Jehova. Na unapotolewa hapo, tolewa kabisa. Usirudi tena kuyaoga maji yaliyochafuka. Wacha uyaoge maji masafi, uanze kung'aa na kuangaza, uanze kuona ukuu wa Jehova katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Tusimame. Bwana Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba ukuu wako na uweza wako, maana ni wewe Bwana utawalaye, ni wewe Jehova umiminaye ukuu wako na baraka juu ya watu wako. Mchana wa leo imekupendeza kanisa lako lipatikane mahali hapa, watu hawa wakusanyike mahali hapa, nami Bwana ninakabidhi mikononi mwako na mbele zako, maana ni wewe mtakatifu uliyeachilia neno hili ya kwamba Bwana kuna njia umeenda kuitengeneza juu ya watu wako, ya kwamba kila destiny killer Bwana aende kuondoka leo juu ya watu hawa katika jina la Yesu. Maroho yaliyoangamiza Samsoni, yaliyotoboa siri ya destiny yake, Baba, kuna maroho ambayo yanatoboa baraka za watu wako, ufahamu kwao unatolewa, wanajipata kifungoni kila siku na kila wakati. Wacha leo Mungu kaonekane kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa rehema zako na ukuu wako. Nimekuinua na nimekutukuza na ni mfalme. Pokea sifa na ukainuliwe. Nyosha tu mikono yako mahali ulipo. Asante kwa mikono hii iliyonyoshwa Bwana. Asante kwa mikono hii iliyonyoshwa mchana wa leo. Hizi ni nafsi na ni watu wako wanaosubiria ukuu wako na uwezo wako. Baba, ninakemea kila njia ama wrong route ambayo wamo ndani. Ulimshukia Sauli na ukamelekeza katika njia iliyostahili. Baba, waelekeze watu hawa katika njia iliyostahili, maana wewe ni Bwana. Jina lako hakika lijulikane katika maisha yao.
Uweza wako utambulike kwao, uweza wako utambulike kwao. Tunakuinua Bwana, tunakuinua wewe peke yako, tunakuinua Bwana, tunakuinua, tunakuinua Bwana, tunakuinua wewe peke yako, tunakuinua Bwana, tunakuinua Baba, tunakuinua, tunakuinua Baba wetu.
Tunakuinua wewe peke yako.
Baba twakuinua, Baba twakuinua, Baba twakuinua, Baba twakuinua,
Tunakuinua
Baba twakuinua,
tunakuinua,
Baba twakuinua,
tunakuinua wewe peke yako, tunakuinua Bwana, tunakuinua.
Nakuinua Bwana, tunakuinua wewe peke yako, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana, twakuinua,
Tunakuinua Bwana,
oh, twakuinua.
tunakuinua wewe peke yako, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana.
Baba ni asante, ninakuinua. Nataka watoto wote chini ya miaka 3 waletwe katika madhabahu. 3 years and below.